Naam, karibu ndugu Mtanzania, ndugu mwana Misungwi, mwana CDTI, popote pale ulipo. Hii ni Chui TV, tuko live kabisa, tunakuletea habari za michezo na burudani. Mchambuzi wako wa zamu ni Official Balandaje, na leo nataka tuzungumzie michezo mbalimbali ambayo inaenda kufanyika hii leo. Lakini nikumbe mwana CDTI usisite kusubscribe kwenye channel zetu mbili ya Misungwi CDTI na ile ya Chui TV ili kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinatokea na kudondoka hapo katika hizo chaneli mbili. Tunataka tuzungumzie Group J katika World Cup qualification ambayo inaenda kumalizika leo. Tanzania wakiwa ugenini wamesafiri kwenda kuikabili Madagascar. Congo DRC wakiwa nyumbani watakuwa wanamkaribisha Benin. Tanzania hana nafasi tena katika raundi hii kwa sababu kumbuke tayari Benin anaongoza kundi akiwa na pointi 10 akifuatiwa na DRC Congo ambaye ana pointi 8. Tanzania tunafuata hapo akiwa na pointi 7. Mchezo wa mwisho hata tukishinda tutakuwa na pointi 10 ambazo kimahesabu hatuwezi kumfikia yoyote atakayemaliza mchezo kati ya DRC Congo pamoja na Benin. Ikumbukwe Congo ana pointi 8, Benin ana pointi 10. Benin anahitaji pointi 1 tu kuweza kuqualify katika mashindano. Congo anahitaji pointi 3 ili kuweza kuqualify. Maanake matokeo yoyote yale ambayo yatatokea katika mchezo huu, Tanzania haitakuwa na nafasi ya kuweza kuqualify katika group hili hata kama atashinda kwa idadi kubwa sana ya mabao. Kwa hivyo Tanzania, cha msingi tu ambacho sisi tunaomba kwa Tanzania wenzetu ni kwamba tunahitaji kuweza kupanda ranking za FIFA. Ikumbuke kwamba hii ni michezo ya kimataifa, michezo ambayo iko chini ya FIFA, kwamba katika michezo hii kuna mataifa yatapanda, kuna mataifa yatashuka. Kwa hiyo sisi tunachokiomba kwa Tanzania, Taifa Stars ambayo inaongozwa na Mbwana Ali Samatta, waweze kutupatia ushindi katika mchezo wa leo ambao unaweza kufanyika, ili tuweze kujihakikishia kusogea at least hata kwenye nafasi 2-3 katika zile viwango vya ubora vya dunia kifootball. Mchezo utakuwa ni mzuri sana kwa sababu hakuna timu ambayo itakuwa ina defend kuhakikisha kwamba haifungwi labda kwa ajili ya matokeo fulani. Ni mchezo ambao utakuwa na imani, utakuwa ni mchezo wa wazi, kila timu itajaribu kucheza, kufunguka na kutafuta nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa na midfielder za timu zote mbili. Kwa hiyo ndugu Mtanzania, ndugu mwana CDTI, mwana Misungwi, popote pale ulipo, usisite kufuatilia michuano hii ambayo inaendelea, na leo tunamaliza mchezo wa mwisho katika group stage ambao sisi tunahitaji kuweza kupata matokeo ili yaweze kutuhakikishia kusogea katika viwango vya ubora duniani kote. Kwa hiyo nashukuru sana Watanzania popote pale mlipo, support yenu ni msingi sana. Kusubscribe ndio neno la msingi sana katika channel zetu hizi mbili za Misungwi CDTI na ile ya Chui TV. Asante sana, usisite kufuatilia taarifa zingine ambazo zitakuwa zinakuja.